Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za asubuhi. Mmeamka salama? Karibuni idara ya habari Maelezo, na leo tupo na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda, ambao ni mwendelezo wa mikutano ya wakuu wa mikoa na waandishi wa habari kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa live Maelezo TV, Star TV, TBC, RFA na Jembe FM ya Mwanza. Karibu sana Mheshimiwa.
Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ya asubuhi. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa kama ambavyo imetolewa utangulizi, nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Habari Maelezo kwa kutuandalia mkutano huu mzuri kabisa ambao unalenga kueleza kazi ambazo zimefanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita katika mkoa wa Mwanza. Na niseme kwamba si rahisi kueleza kazi za miaka minne kwa kipindi cha nusu saa au lisaa moja. Kwa hivyo itoshe kusema huu ni muktasari wa mambo muhimu makubwa ambayo yamefanywa na serikali katika mkoa wa Mwanza. Hatuwezi kuyamaliza yote kwa muda mfupi huu. Baada ya utangulizi huo, niseme kwamba mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa mikubwa kabisa ya nchi yetu na ni mkoa wa kimkakati. Mkoa ambao una wilaya 7, halmashauri 8, tarafa 24, kata 191, vijiji 545, mitaa 346 na vitongoji 3448. Mkoa una majimbo 9 ya uchaguzi na ni mkoa ambao una idadi ya watu milioni 3,600,000 na ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu ukiacha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mkoa wetu una ukubwa wa square kilomita za mraba 25,000. Asilimia 53 ya mkoa wa Mwanza ni maji ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo shughuli za maendeleo ambazo zitaelezwa kwa upana pia zitahusiana na masuala ya uwekezaji wa serikali katika maeneo ya Ziwa Victoria. Lakini asilimia 47 ya mkoa wetu ni ardhi ambayo inatumika kwa shughuli kama vile kilimo, uvuvi, kilimo na masuala ya ufugaji. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo, ningependa kueleza mafanikio ya serikali kwa kueleza kwanza mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake umepokea fedha kutoka serikali kuu kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2025, jumla ya fedha shilingi trilioni 5.6 ambazo zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Katika kanda ya Ziwa nafikiri ni mkoa ambao umepata fedha nyingi ukilinganisha na mikoa mingine. Sasa fedha hizi shilingi trilioni 5.6 zimetumika katika kuhudumia wananchi katika maeneo yafuatayo. Sekta ya kwanza ni sekta ya afya, ambapo jumla ya fedha shilingi bilioni 63.2 zimetolewa katika sekta ya afya katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya, vifaa tiba na mambo ya namna hiyo. Sasa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika sekta ya afya, moja kati ya mambo makubwa yaliyofanyika ni kuongeza huduma za afya. Mkoa una jumla ya hospitali za umma 10, vituo vya afya 55 na zahanati 298. Hospitali za wilaya zimeendelea kupatiwa fedha ili kuendelea na ujenzi, na mpaka sasa tumeshatumia fedha katika ile bilioni 63.2 inayohudumia sekta afya shilingi bilioni 12.7 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati ambazo nimekwisha kuzieleza. Ukarabati wa hospitali ya wilaya Nyamagana, Magu na Ukerewe umegharimu shilingi bilioni 5.1. Ujenzi wa wodi ya saratani, jengo la macho, uwekaji wa mitambo ya kufua oksijeni Na ukarabati wa ICU katika hospitali ya rufaa ya Bugando umegharimu shilingi bilioni 9.8. Hapa najaribu kuelezea mchanganyo wa bilioni 63.2 uwekezaji wa serikali katika sekta ya afya. Ni mambo gani makubwa yaliyofanyika kwa muktasari? Ujenzi wa hospitali ya Ukerewe ambayo itakuwa ina hadhi ya hospitali ya rufaa ambayo serikali imewekeza bilioni 25 na milioni 34 zimetolewa na zinaendelea kutolewa kwa awamu, na ujenzi wa hospitali hii ya rufaa kule Ukerewe imeshakwisha kuanza na ipo kijiji kinaitwa Bulamba wilayani Ukerewe. Idadi ya wataalamu wa afya imeongezeka kutoka 2855 mwaka 2020 hadi 4050 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo serikali katika mkoa wa Mwanza imeendelea kuwa na ajira mpya jumla ya 1015 katika sekta ya afya na watumishi 280 wamehamia katika mkoa wa Mwanza. Idadi ya nyumba za watumishi katika sekta ya afya pia imeongezeka kutoka nyumba 355 mwaka 2020 hadi nyumba 436 mwaka 25, sawa na ongezeko la nyumba 81. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba imeongezeka kutoka shilingi bilioni 4 mwaka 2020 2021 hadi kufika shilingi bilioni 10 na milioni 352. Kwa hiyo takriban shilingi bilioni 6 imeongezeka kwa ajili ya vifaa tiba. Aidha, upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika sehemu za kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka asilimia 77 kwa mwaka 2020 hadi kufika asilimia 92.29 kwa mwaka 25, sawa na ongezeko la asilimia 14.73. Idadi ya wananchi waliojiunga na bima ya afya ni miongoni mwa maeneo ambayo tumepata mafanikio. Bima ya afya iliyoboreshwa yani ICHF imeongezeka kutoka idadi ya wananchi 294,304 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 600,829 kwa mwaka 2025. Jambo jingine muhimu kabisa ni upatikanaji wa huduma za kibingwa katika mkoa wa Mwanza imeongezeka sana. Kwanza, uwekaji wa mitambo ya kufua oksijeni katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure umefanyika. Jumla ya maabara 3 zimepata ithibati, yani accreditation. Zimefikia utambulisho wa ubora wa utoaji huduma za kimaabara ngazi ya kimataifa, ambazo ni maabara iliyoko hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure na hospitali ya Nyamagana na ile hospitali ya DDH Sengerema. Kwa hiyo huduma ya uchunguzi kwa vipimo, kipimo cha ultrasound imeboreshwa kutoka vituo viwili mwaka 2020 hadi kufika vituo 45 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo ultrasound peke yake tumetoka vituo viwili, sasa tuko vituo 45. Lakini digital x-ray imeongezeka kutoka vituo viwili kwa mwaka 2020 hadi kufika vituo 26 kwa mwaka 25. Nyamagana peke yake kuna x-ray, digital x-ray 5, Ilemela 4, Kwimba 3, Misungwi 4, Sengerema 3, Magu 3 na Ukerewe 4. Lakini jumla ya CT scan 3 zimenunuliwa. Zimeanza kutoa huduma katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando na hospitali ya mkoa inayojulikana kama Sekou Toure na hospitali ya jeshi. Tuna hospitali kubwa tatu mkoa wa Mwanza: Sekou Toure ya mkoa, lakini pia hospitali ya jeshi la wananchi na hospitali ya rufaa ya Bugando. Ndugu wanahabari, jambo jingine muhimu ni kwamba serikali imeleta mashine za MRI, na MRI hii imefungwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Kwa hiyo katika sekta ya afya nilikuwa najaribu kueleza miradi ile ambayo imefadhiliwa na fedha hiyo ya serikali bilioni 63.2. Sasa kwa upande wa sekta ya elimu, jumla ya fedha bilioni 196.8 zimetolewa Na hii ni katika kueleza mchanganuo wa fedha zile shilingi trilioni 5.6 namna ambavyo zimetumika katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo bilioni 63.2 sekta ya afya, lakini kwenye sekta elimu shilingi bilioni 196.8 zimetolewa. Sasa fedha hizi zimefanya kazi gani? Moja kati ya kazi iliyofanywa ni mpango wa elimu bila malipo. Mnafahamu mpango wa elimu bila malipo kwamba serikali ilikuwa imefuta ada na michango mbalimbali katika shule, kwa hivyo inaleta ruzuku ya uendeshaji wa shule au capitation. Kwa hiyo mpango wa elimu bila malipo kwa shule za msingi katika mkoa wa Mwanza umegharimu jumla ya shilingi bilioni 32.8 kuanzia mwaka 2021-22 hadi mwaka 24-25 tunapotoa taarifa hii. Hii imepelekea kuboresha utekelezaji na utendaji wa shule, mazingira ya kujifunzia, sambamba na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Aidha, mpango wa elimu bila malipo kwa shule za sekondari umegharimu jumla ya shilingi bilioni 44 milioni 695 laki 682 elfu katika kipindi cha mwaka 21 22 23 24. Aidha, idadi ya shule za msingi imeongezeka kutoka shule za msingi 873 hadi kufikia 930 kwa mwaka huu 25. Kwa hiyo tumeongeza shule mpya za msingi kwa kipindi hiki cha miaka minne, shule 57. Idadi ya shule za sekondari pia imeongezeka kutoka shule 219 hadi shule 308, sawa na ongezeko la shule 89. Vyumba vya madarasa pia vimeongezeka kwa shule ya msingi kutoka vyumba 7464 hadi kufika vyumba 8866, sawa na ongezeko la vyumba 1402. Idadi ya vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari pia imeongezeka kutoka vyumba 3175 hadi kufika vyumba 5742. Idadi ya vyumba vya madarasa katika shule za sekondari pia imeongezeka. Idadi ya matundu ya vyoo shule za msingi imeongezeka kutoka matundu 10,202 mwaka 2020 hadi matundu 13,423 kwa mwaka 25. Hii ni sawa na ongezeko la matundu 3,221 kwa kipindi hiko cha miaka minne. Lakini jumla ya vifaa 243 vya TEHAMA vyenye thamani ya shilingi milioni 241,250,000 vimefungwa katika maeneo mbalimbali. Tunafahamu kwamba pia katika sekta ya elimu swala la mabweni ni swala muhimu sana, na serikali imeongeza sana fedha, na fedha hiyo imeenda kujenga mabweni 61. Tulikuwa na mabweni 61 mwaka 2020, lakini sasa tuna mabweni 184, sawa na ongezeko la mabweni 123. Ndugu zangu wanahabari, mafanikio ni mengi, lakini ninataja machache kwa sababu ya uhaba wa muda na nataja mambo muhimu. Kwa mfano, idadi ya mabwalo ya kulia chakula katika shule za sekondari imeongezeka kutoka mabwalo 14 hadi sasa mabwalo 21. Lakini pale Mwanza serikali imeleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha uhasibu, yani TIA, Tanzania Institute of Accountants, campus ya Mwanza, na ujenzi umekamilika na fedha shilingi bilioni 9 na milioni 800 zimetumika. Ujenzi wa vyuo vitatu vya ufundi yani VETA katika halmashauri ya Magu, Misungwi na Buchosa unaendelea kwa thamani ya shilingi bilioni 10.2. Aidha, chuo cha ufundi kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum kinaendelea kujengwa kule Magu. Ujenzi wa miundombinu chuo cha michezo Malya, serikali imetaka Malya kuwa center of excellence katika masuala ya michezo, na serikali imewekeza shilingi bilioni 34 na milioni 82 na ujenzi unaendelea. Kitakuwa ni chuo cha kisasa kwa ajili ya masuala ya michezo nchini. Lakini pia ujenzi wa maktaba ya mkoa ambao unagharimu shilingi bilioni 2 milioni 887 unaendelea.
Chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, yani DIT, campus ya Mwanza, ujenzi unaendelea na serikali imewekeza shilingi bilioni 26 milioni 843 laki 347 elfu 993. Ujenzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM campus ya Mwanza wenye thamani ya shilingi bilioni 5 na milioni 365 840 772 na wenyewe pia unaendelea. Sasa nasema hivi kwa sababu Mwanza ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao una taasisi za elimu ya juu za kutosha, na serikali imeendelea kuwekeza katika sekta ya elimu kwa sababu kama nilivyosema, mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kwanza kwa kuchangia pato la taifa, unachangia pato la taifa nchi hii kwa asilimia 7.2 tukiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo miradi ya elimu ya kimkakati ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Mwanza ni hiyo niliyoisema, na hii inachagizwa pia na uwepo wa idadi kubwa ya watu ambao nimesema ni takriban watu milioni 3,600,000. Jambo jingine muhimu kabisa ni sekta ya maji mijini na vijijini. Ndugu waandishi wa habari, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika mkoa wa Mwanza imeendelea kuimarika, na serikali katika kipindi hiki cha miaka 4 au miaka 5 kati ya 2025, hali ya upatikanaji wa maji imeendelea kuimarika kwa mjini kutoka asilimia 57 hadi 85, lakini kwa vijijini, kwa maana vijiji vya mkoa wa Mwanza, kutoka asilimia 57 hadi asilimia 77. Mamlaka mbili ambazo zinasimamia utoaji wa maji ni mamlaka ya maji mjini inaitwa MWAUWASA, ambayo kazi yake ni kuimarisha sekta ya maji maeneo ya mjini pale Nyamagana, Ilemela, lakini pia na viunga jirani. Kwa hiyo kuanzia Julai 20 hadi 25, jumla ya miradi 19 yenye thamani ya shilingi bilioni 164 milioni 419 laki 666 elfu 492.55 imekamilika na inaendelea kutoa huduma. Mradi mkubwa kabisa wa maji ni ule ambao mlisikia hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiuzindua mradi wa maji wa Butimba ambao umegharimu shilingi bilioni 71 milioni 696 laki 9 na 10 869 elfu, ambao huu unatoa lita 48,000 kwa siku, na ndio mradi ambao umekomesha shida ya maji kwa pale Mwanza. Kazi inayoendelea sasa ni kufanya extension ya miundombinu ya maji ili iweze kuwafikia, lakini ujenzi wa chanzo umekamilika, pampu mbili kubwa zinatumika na tunaweza kupampu maji lita 48,000 kwa siku. Kwa hiyo sasa tunachofanya ni kufanya extension na project inaendelea ili kuwafikia wananchi mpaka wa wilaya jirani ya Misungwi. Na maeneo ambayo yamesambaziwa huduma kubwa ya maji ni Nyegezi, Mkolani, Butimba, Luchelele, Buhongwa, Igoma, Kisesa, Kishiri, Sagara, Nyashishi, Mlima wa Rada, Nyamhongolo, Mnangani, Kambarage, Lamnima na Sahwa. Lakini miradi ya ujenzi pia, Mwanza ni mji ambao ndio maana unaitwa Rock City, una miamba na watu wengi wanaishi juu ya milima. Kwa hiyo tulikuwa pia na miradi ya kuhakikisha kwamba vyoo safi na salama vinakuwa kule juu ya milima ili kuhakikisha kwamba sewage system inafanya kazi vizuri badala ya kuchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo mradi huo pia umekamilika sasa hivi. Lakini mradi huo pia uliambatana na ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule yenye thamani ya shilingi bilioni 7.4 na umekamilika. Mradi wa uondoshaji maji taka katika maeneo ya milimani umetekelezwa kwa shilingi bilioni 3.7 na maeneo ya Pansiansi, Kilimahewa A, Kilimahewa B, Mabatini na ujenzi wa mfumo wa kutibu maji taka katika gereza la Butimba ambao umegharimu shilingi bilioni 1.9 na wenyewe umekamilika. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Lakini pia tuna mradi wa upanuzi wa mabawa ya maji taka yenye thamani ya shilingi bilioni 6.7. Lakini wilaya ya Misungwi, MWAUWASA inaendelea kutekeleza mradi wa maji katika kata ya Misungwi, Igokelo, Itega, Mwamanga, Mitindo B, Old Misungwi, Mbela B, C, D na Ng'ombe na kunufaisha wakazi 22,482. Wilaya ya Ukerewe pia imepokea fedha shilingi milioni 42,738,000 kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya bomba katika maeneo ya Kakerege, Bugoye, Hamkoko, Bulamba, Mumfunzi na Malebe, ambapo wanufaika wa maeneo ya mradi huo wa maji ni takriban watu 3,500 na kaya 250. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea mamlaka ya maji MWAUWASA na miradi ambayo imetekelezwa ambayo nimeieleza hapa kwa ufupi. Lakini hali ya upatikanaji wa maji safi vijijini kwa mwaka 2025, kazi ya kupeleka maji vijijini inapelekwa na mamlaka inayoitwa RUWASA. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza jumla ya miradi 80 ya maji vijijini imetekelezwa yenye thamani ya shilingi bilioni 100 milioni 338 450 na 84 na senti 06, ambayo imepelekea hali ya upatikanaji wa maji vijijini kuimarika kwa kiwango kikubwa kutoka asilimia 57 kama nilivyoeleza, na sasa tunazungumzia asilimia 77 kwa mwaka 25. Wilaya ya Kwimba mathalani imepandisha hali ya upatikanaji wa maji kutoka asilimia 58 hadi asilimia 77.3. Magu kutoka 44 hadi 73. Misungwi kutoka asilimia 70, yani kwa mwaka 2020 21 kufika 25 tumefika asilimia 77. Sengerema tulikuwa asilimia 57 mwaka 2020 tumefika asilimia 91, na Ukerewe tulikuwa asilimia 56 na sasa tuko asilimia 91. Na mafanikio haya yametokana na utekelezaji wa miradi mikubwa ifuatayo. Pale wilaya ya Kwimba imetekeleza miradi 29 ya maji katika vijiji mbalimbali na uchimbaji wa visima 22 kwa thamani ya shilingi bilioni 22. Wilaya ya Magu ilipokea bilioni 13.4 kwa kutekeleza miradi ya maji, uchimbaji wa visima 19 katika vijiji vitano. Wilaya ya Misungwi ilipokea fedha shilingi bilioni 21.2 ambapo miradi yenye thamani ya bilioni 7.1 imekamilika na ile ya bilioni 14.087 inaendelea kutekelezwa. Wilaya ya Sengerema imetekeleza miradi 29 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 40 pamoja na uchimbaji wa visima 13. Lakini kwa Ukerewe tunatekeleza miradi 12 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 15.2 katika maeneo ya Kazilankanda, Murutanga, Hamyebo na Busunda. Kwa hiyo katika sekta ya maji mamlaka hizo mbili imefanya kazi mzuri sana ya matumizi ya ile fedha ya bilioni 198 kama nilivyoeleza. Lakini ndugu zangu wanahabari, katika sekta ya miundombinu tunazungumzia masuala ya barabara, na hapa mamlaka mbili zilizopewa kazi ya kusimamia barabara ni TANROADS, lakini pia mamlaka ya TARURA. Kwa hiyo katika barabara kwa mkoa wa Mwanza jumla ya bilioni 156.3 zimetolewa na serikali katika ile 5.6 trilioni tuliyopokea kutoka serikali kuu. Baadhi ya miradi iliyotekelezwa na TANROADS yenye thamani ya shilingi bilioni 36.9 kazi zinaendelea vizuri. Lakini jumla ya madaraja 13 yamekarabatiwa na kujengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 36.9 kwa mchanganuo ufuatayo. Madaraja haya ninayoyataja ni yale madaraja makubwa kabisa ambayo yanasimamiwa na TANROADS. Daraja la Simiyu linajengwa kwa bilioni 4.8, kazi hii inaendelea. Daraja la Sukuma nafikiri ni pale Magu, linajengwa kwa gharama ya bilioni 9.4, kazi inaendelea. Daraja la Mabatini liko pale pale Mwanza mjini, Nyamagana, linajengwa kwa bilioni 4. Tulisuasua kidogo lakini sasa tunaendelea vizuri, kwa hiyo kazi inaendelea. Lakini daraja la Mkuyuni, wale wananchi wanaotoka Mwanza wanafahamu kunakuwa na foleni sana wakati wa jioni kwa sababu ya kazi hii inayoendelea, na itakapokamilika shilingi bilioni 5.2 itatumika na wananchi hawatopata tena adha ya barabara ile Ya Mkuyuni na eneo lile la Mabatini. Daraja la Nyaluha na Kishinda, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya bilioni 3.2. Daraja la Sankati na Malemve, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya bilioni 5.5. Jumla ya madaraja 7 madogo yanajengwa kwa gharama ya bilioni 1.6 katika halmashauri za Ilemela, Magu, Kwimba na Buchosa. Jumla ya makaravati 143 yamejengwa kwa gharama ya bilioni 1 katika mkoa wa Mwanza. Aidha, jumla ya drift mbili yamejengwa, madrift mawili yamejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 100 katika halmashauri ya Buchosa, na jumla ya taa 1374 zimewekwa katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ukifika Sengerema usiku utaona mambo ni mazuri. Ukitembea pale Mwanza utaona mji unawaka vizuri taa, kwa sababu TANROADS kwa kipindi cha miaka hiyo mitano imeweka taa 1374. Lakini kwa upande wa TARURA, kwa maana ya barabara vijijini, baadhi ya miradi mikubwa ya barabara iliyotekelezwa na TARURA ina thamani ya shilingi bilioni 72.7 na kazi zinaendelea. Mtandao wa barabara za lami umeongezeka, lakini pia mtandao wa barabara za mawe umeongezeka. Katika taarifa yangu hii baadaye nitaitoa kwa waandishi wa habari, mtaona mtandao wa barabara za changarawe umeongezeka kutoka kilomita 2375 kwa mwaka 2020 hadi 3996, sawa na ongezeko la kilomita 1621. Kwa kule vijijini ni mtandao mrefu sana na kazi kubwa imefanyika. Ujenzi wa barabara ya Buhongwa Igoma kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 14, utekelezaji wake umefikia asilimia 66.6 na kazi inaendelea. Ujenzi wa barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo kiwango cha lami kilomita 9.5, ujenzi unaendelea. Ujenzi wa barabara ya Buswelu Busega Coca-Cola kiwango cha lami kilomita 3.3, ujenzi unaendelea. Hizi ni shughuli ambazo zinafanywa pale mjini katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya barabara ya jiji la Mwanza inakuwa ni mizuri na inayopitika wakati wote. Lakini pia ujenzi wa barabara ya Majengo kiwango cha lami urefu wa kilomita 0.5, ujenzi unaendelea. Matengenezo ya barabara Kanyerere Gabajika Budutwa kwa kiwango cha lami kilomita 9.9 inaendelea. Sasa kama nilivyosema, ndugu wanahabari, kwamba mkoa wa Mwanza asilimia 53 ni ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali pia katika kipindi hiki cha miaka mitano imejikita katika kuwekeza katika ziwa Victoria. Sasa nitataja baadhi ya miradi muhimu mikubwa ambayo imefanyika katika kipindi hiki ndani ya ziwa Victoria kwa ajili ya kuimarisha uchumi na kuleta tija kwa wananchi. Kwanza ni uboreshaji wa bandari. Kuna bandari inaitwa Mwanza Kaskazini, kwa sasa tuna bandari inaitwa Mwanza Kusini. Bandari ni ndogo, haiwezi kukidhi haja. Kwa hiyo serikali imetoa fedha shilingi bilioni 18.6 kwa ajili ya kujenga bandari ya Kaskazini. Na mambo yanayofanyika pale ni kujenga jengo la kuhudumia abiria wengi zaidi, kuongeza eneo la maegesho ya magari, kuongeza urefu wa gati na kina cha maji, ujenzi wa uzio, taa, kamera za usalama, ujenzi wa kingo za mto Mirongo. Kwa wanaotoka Mwanza wanafahamu mto huu ni maarufu, katika eneo la bandari, na utekelezaji wake hadi sasa wa mradi huu umefikia asilimia 58 na kazi inaendelea. Ujenzi wa vivuko. Vivuko ni sekta muhimu sana kwa mkoa wa Mwanza kama nilivyosema, kwa sababu usafiri na usafirishaji wa mkoa wa Mwanza kwa asilimia 53 uko ndani ya ziwa. Kwa hiyo serikali imewekeza fedha nyingi katika kuhakikisha kwamba tunajenga vivuko. Kwanza tunavyo vivuko 12 ambavyo vinafanya kazi kwa sasa katika mkoa wa Mwanza na viko chini ya mamlaka inaitwa TEMESA. Lakini pia tunao ujenzi wa vivuko vitano vipya kabisa vinavyojengwa na mkandarasi mzawa Songoro Marine. Na vivuko hivi vitano ni vile vya Kisorya Rugenzi wilaya ya Ukerewe, kina thamani ya shilingi milioni 892. Lakini pia tuna kivuko cha Ijinga Kahangara kina thamani ya shilingi bilioni 5.2. Tuna kivuko cha ambako huku Ijinga Kahangara ni wilaya ya Magu.
Tuna kile cha Bwiro Bukondo shilingi milioni 676, hiki kiko Ukerewe. Lakini Nyakarilo Kome, hiki kiko kule Sengerema, ni cha shilingi bilioni 8. Sengerema, wilaya ya Sengerema, lakini halmashauri ya Buchosa. Tuna kivuko cha Buyagu Mbalika, hiki kina thamani ya shilingi bilioni 3.8 na chenyewe ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Sengerema, na ujenzi unaendelea na umefikia 95%. Wakati wote ule tutavitosa vivuko hivi ndani ya ziwa Victoria na kuanza kutoa huduma. Kwa hivi sasa, baada ya kusuasua kwa kivuko kile cha Ukerewe, tumekipeleka kivuko kutoka pale Kigongo Busisi kitoe huduma kwa muda, wakati wananchi wanasubiri kivuko hiki kipya kiingie majini. Katika eneo la usafiri wa anga, serikali imetumia fedha jumla ya shilingi bilioni 34.9 kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa jengo jipya la abiria, lakini pia na shughuli nyingine katika kuimarisha sekta ya mawasiliano. Jengo hilo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 400,000 kwa mwaka, tofauti na sasa ambapo tuna majengo madogo kabisa ambayo yana uwezo mdogo. Fedha za Kitanzania shilingi bilioni 29.9 zimetolewa na kazi ya ujenzi inaendelea ili kuweza kupata jengo zuri bora la abiria. Lakini jumla ya bilioni 5.1 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha uwanja wa ndege kwa maandalizi ya kuwa kiwanja cha ndege cha kimataifa. Kwa hiyo nia kubwa ya serikali ni kufanya uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa. Kwanza kwa kujenga jengo la abiria, lakini pia kwa ujenzi wa uzio wa ndani wa usalama, yani inner security fence wa kilomita 12, mageti 13, ujenzi wa makaravati yenye urefu wa mita 15 kuzunguka uwanja wa ndege, ujenzi wa mfumo wa tozo za maegesho ya magari, lakini pia kuweka mfumo wa kisasa wa kuhudumia mizigo, utengenezaji wa running way destination marking, ujenzi wa uzio wa usalama yani security fence katika ofisi za utawala na ukarabati wa jengo la zimamoto. Na inafahamika kwamba sasa tumeshaanza mazungumzo, ndege za mizigo ziweze kuja kuchukua kago kutoka Mwanza. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuimarisha shughuli za mawasiliano nchini kupitia sekta hiyo ya anga. Lakini usafiri wa majini, jumla ya shilingi bilioni 156 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na ukarabati. Mtafahamu kwamba pale Mwanza kuna mradi mkubwa ambao uko 98% na wakati wote meli yetu ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya shilingi bilioni 120.6 itakuwa imeanza kazi. Kwa hiyo tumeshafika asilimia zaidi ya 98, na meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na maroli matatu. Na mradi huu kama nilivyosema uko asilimia 96, sio 98, sorry. Kwa hivyo mradi huu ukikamilika utakuwa ni mkombozi mkubwa sana. Tuna ajali nyingi sana, mmeshuhudia pale Mwanza. Kwa hiyo meli hii itakuwa ni meli ambayo itasaidia mawasiliano baina ya Mwanza kwenda Kagera, kwenda hadi Port Bell kule Uganda. Na hivi karibuni tumezindua meli nyingine ya mwekezaji inaitwa MV Mpungu, ambayo inabeba abiria wachache, ila inabeba tani zaidi ya 1000, kusafirisha magari, bidhaa kutoka Tanzania kwenda Bukoba, kwenda paka Port Bell kule Uganda. Kwa hiyo badala ya kutumia barabara, tunawashauri wafanyabiashara kutumia, na nia ya serikali ni kuunganisha, kwa sababu sasa hivi tunaendelea kujenga kipande cha SGR cha Isaka, Mwanza Isaka. Kikisha kamilika, mizigo itatoka Dar es Salaam inafika pale Fera, inatoka Fera inapelekwa bandarini, bandari ya kaskazini, na kutoka pale tutapeleka bandari ya Port Bell Uganda kupitia hizi meli ambazo ninazitaja. Lakini hivi karibuni mmeona na ilitrend sana hata boti ile ambulance boti ambayo ilipakiwa kule Mtwara, imetengenezwa Uturuki, ikija kule Mwanza imeshaingia kwenye maji. Ununuzi wa boti za utafutaji na uokozi pamoja na boti ya matibabu Zitakuwa boti tatu zenye thamani ya shilingi bilioni 4.5. Hii tayari boti moja tumekwisha ipokea na hivi karibuni tutaipokea boti hizi mbili kwa ajili ya uokozi. Na serikali tunajenga kituo cha uokozi pale Mwanza chenye gharama ya shilingi bilioni 4.9 na tumeshafika 90%. Kwa hiyo kukitokea ajali tunaweza kuwasiliana ndani ya ziwa, mitambo ya kisasa ya mawasiliano na uokozi utafanyika. Katika nishati ya umeme, jumla ya fedha bilioni 110 milioni 104 zimetumika. Kwa kifupi niseme hivi, vijiji 522 vimeunganishwa na umeme kwa 100%. Vijiji 23 ambavyo viko kwenye visiwa hivi bado viko kwenye mpango wa kupelekewa umeme, tena umeme wa jua. Kwa hiyo vijiji vyote vya mkoa wa Mwanza ambavyo viko nchi kavu vimepatiwa umeme, isipokuwa vijiji 23 ambavyo viko kwenye ziwa. Na vijiji hivi tayari mkandarasi ameshaleta vifaa kutoka China na tayari umeme jua utaanza. Vitongoji 1808 kati ya 3448 vimeshaunganishwa kwenye mtandao wa umeme, sawa na 52% ya vitongoji vyote. Lakini pia REA imetumia bilioni 94 katika miradi mbalimbali ya usambazaji umeme vijijini. Miradi ya peri-urban shilingi bilioni 9.9, kupeleka umeme kwenye vyanzo vya maji bilioni 4, kupeleka umeme kwa wachimbaji wadogo tumetumia bilioni 1.7, taasisi 32 zimeunganishiwa umeme, jumla ya majiko ya gesi 25,235 yameuzwa kwa wananchi. Katika sekta ya kilimo tunaendelea kufanya vizuri, na hapa iko miradi mikubwa ambayo inaendelea kutekelezwa. Nitasema mradi mmoja tu, ujenzi na ukarabati wa miradi ya umwagiliaji miwili ya Sengerema, Katunguru na Mahiga Kwimba kwa jumla ya shilingi bilioni 54 milioni 473 na kazi inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nilivyosema, sekta ya mifugo tunaendelea kwa kuzalisha mitamba zaidi, lakini pia wananchi wanaendelea kununua mitamba. Idadi ya majosho mapya yameendelea kuongezeka. Idadi ya viwanda vya nyama na mazao mengine ya mifugo yaliyoanzishwa imeongezeka kutoka viwanda 3 hadi kufikia viwanda 6 sasa hivi viwanda vya nyama. Kwa hiyo idadi ya mabwawa ya kunyeshewa mifugo pia kutoka mabwawa 121 kwa mwaka huo hadi mabwawa 238 kwa mwaka 25. Sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana, kama nilivyosema, si tuko kwenye ziwa. Ufugaji wa samaki kwa kutumia njia ya kisasa umeongezeka kutoka vizimba, yani fish cages 1664 mwaka 2024 hadi 2715 kwa mwaka 2025. Yani hapa kuna ongezeko la vizimba 1051, na hii ndio sekta kubwa inayofanya vizuri pale Mwanza na kutoa ajira kwa vijana wengi wamejiajiri katika ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Tunayo masuala ya uchakataji wa minofu. Tukipata muda tutaendelea kutolea taarifa. Kilo za mabondo zilizosafirishwa nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege zimeongezeka. Idadi ya mabwawa ya ufugaji wa samaki imeongezeka. Kiasi cha mapato yanayotokana na shughuli za uvuvi kimeongezeka kutoka bilioni 4.4 kwa mwaka 20 hadi kufika bilioni 8.2. Lakini pia tumeongeza idadi ya watalii waliotembelea hifadhi ya taifa ya Saanane. Si tuna kakisiwa kadogo tu pale kanaitwa Saanane. Imeongezeka sasa kutoka watalii 13,175 hadi kufika watalii hadi watalii 24,748. Ongezeko la watalii 11,573. Kwa hiyo tumeongeza pia mapato ya hifadhi yetu ya taifa ya Saanane kutoka shilingi milioni 210 hadi milioni 274. Uwezeshaji wananchi kiuchumi pia kazi inaendelea. Tunaendelea na vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vilivyopewa mikopo ya 10% isiyo na riba vimeongezeka kutoka vikundi 630 hadi kufika vikundi 1856. Kwa hiyo fedha shilingi bilioni 40, shilingi bilioni 14.1 imeongezeka. Lakini TASAF jumla ya kaya 59,932 zimenufaika kwa kupewa fedha Shilingi bilioni 44. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani serikali ya awamu ya sita katika kipindi cha miaka mitano hii kazi kubwa imefanyika. Katika mkoa wa Mwanza idadi ya viwanda vikubwa imeongezeka kutoka 46 hadi 50, lakini pia viwanda vya kati vimeongezeka kutoka 109 hadi kufika 116, vidogo vidogo vimeongezeka kutoka 1776 hadi kufika 2322. Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato pia katika mkoa wetu wa Mwanza, makusanyo yameongezeka kutoka jumla ya bilioni 44 kwa mwaka 2021 hadi bilioni 70.7 kwa mwaka 25. Kwa hiyo ongezeko hilo ni sawa na ongezeko la asilimia 60. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka mitano halmashauri zetu zote za mkoa wa Mwanza zilikuwa zimekusanya takriban shilingi bilioni 216.2. Sasa ni wakati naelekea ukingoni mwa hii hotuba yangu fupi, mkoa umeendelea kutekeleza miradi ya kimkakati. Kama nilivyosema, mkoa wa Mwanza ni mkoa wa kimkakati. Kwa hiyo serikali imeleta miradi ya kimkakati ili kubusti uchumi, lakini pia kuifanya mkoa wa Mwanza tutoke kuchangia pato la taifa kwa asilimia 7.2 ili angalau twende kwenye double digit, angalau asilimia 10, ili tuukimbize mkoa wa kwanza, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo miradi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa ni ujenzi wa reli, yani Mwanza Isaka bilioni 3, tumeshafikia asilimia 60. Daraja la JPM Kigongo Busisi lilishazinduliwa na mliona ni shilingi bilioni 716. Ujenzi wa meli za MV Mwanza nimeeleza. Kituo cha mabasi cha Nyegezi chenye thamani ya bilioni 18 kimeshakwisha kukamilika. Kituo cha mabasi cha Nyamhongolo bilioni 24, kituo kile kimeshaanza kazi na watu wa Mwanza wanafahamu. Ujenzi wa soko kuu kwa gharama bilioni 26, hivi karibuni wafanyabiashara 1456 wameshakwisha kuingia kwenye soko kubwa la kisasa mithili ya Kariakoo, lakini liko Mwanza. Kwa hiyo kwa kifupi, mkoa wa Mwanza unapenda kutumia fursa hii na jukwaa hili kupitia nyinyi waandishi wa habari, kwanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa mzuri aliyoifanya ya kuleta fedha, lakini pia kutusimamia sisi watendaji wake kuweza kusimamia fedha hizi ziweze kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunaamini kwamba fedha hizi shilingi trilioni 5.6 zimebadilisha miundombinu, zimebadilisha uchumi, lakini pia zina improve maisha ya watu. Mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza tunamshukuru Rais Samia, tunamtakia afya njema, tunamtakia heri na tunaamini kwa kuwa anaelekea kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wananchi wa mkoa wa Mwanza watamchagua tena kwa sababu ametekeleza ahadi zake alizozitoa wakati wa uchaguzi uliopita akiwa na mgombea wakati huo Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wakati huo. Kwa hiyo ninawashukuruni sana waandishi wa habari, ninawashukuru sana wenzetu wa Habari Maelezo kwa kutuandalia platform hii ambayo inatoa muktasari tu wa yale ambayo yanafanyika kwa wananchi katika maeneo yetu ya mikoa yetu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, asante sana kwa wasilisho. Naamini waandishi na Watanzania wanaofuatilia mkutano huu muhimu wamepata kuona kazi ambayo inafanyika mkoani Mwanza. Sasa tunaingia kwenye maswali. Kwa hiyo ningependa nipokee maswali ili mheshimiwa aweze kuyajibu.
Naitwa Deus Magale kutoka Magale Blog na Tanzania Gazeti. Kwanza hongera mkuu wa mkoa kwa kurejesha furaha ya watu wa Mwanza wanapamba Kawekamo kwa daraja la kwanza kwenye timu. Sijasikia barabara ya kutoka Magu kwenda Shinyanga ambayo ni ya katikati, mtu akitoka Musoma kule anapitia Kipeja pale kuelekea Sagani. Ilikuwa na mpango kwa lami, wamefanya upembuzi yakinifu, lakini watu hawajalipwa na hawana maendeleo yote katika barabara hii. Si lini itawekwa lami?
Barabara ya Magu
Kipeja Sagani kwenda Shinyanga.
Naitwa Richard Mwaikenda wa blogu ya Taifa CCM na kamanda wa Matukio Online TV. Mimi nataka kujua katika ongezeko la viwanda vingi, je, viwanda vya nguo viko vingapi? Ama kama vipo havipo, mna mkakati gani wa kufufua ambavyo vilishakufa? Lakini katika visiwa vya Mwanza na visiwa vingi, kuna wakati ulinzi ulilegalega na baadhi ya visiwa walikuwa na utawala wao binafsi. Sijui hivi sasa hali ikoje?
Naitwa Jacqueline Kuanda, ni mwandishi wa habari wa The Chanzo. Nilikuwa nahitaji kufahamu kama mkoa mnakabiliana vipi na uvuvi haramu na mikakati ambayo mko nayo kama mkoa.
Asante. Naitwa Felista Richard, natokea CFM Radio. Mkuu wa mkoa, mimi naomba kuuliza hapo kwenye eneo pia la uvuvi. Kuna wakati kuna utaratibu unafanyika wa kuzuia kuvua samaki kwa muda wa siku kadhaa, wiki kadhaa, kwa ajili ya kupisha uvuvi wa dagaa, lakini pia kuna wakati na dagaa zinazuia kupisha uvuvi wa samaki. Nataka kufahamu malengo makubwa ya hili zoezi huwa ni nini hasa na matokeo chanya ambayo yamepatikana kwenye eneo hili kwa upande wa wavuvi, lakini pia labda mapato yatokanayo na hilo zoezi. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Habel Chidawali, ninatoka magazeti ya Mwananchi. Nina maswali mawili. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika wilaya ya Misungwi kwenye maeneo ya Kasanda na Ishokelahela kumeonekana kuwa na uchimbaji holela sana wa madini. Tungependa kujua mkakati wa serikali katika kudhibiti maeneo hayo ili wakazi wa maeneo yale waweze kunufaika ukoje. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maelezo yako umeeleza jumla ya shilingi bilioni 34 zimetumika katika maboresho ya ujenzi wa kituo cha michezo cha Malya. Ningetamani kujua kulikuwa na mgogoro juu ya fedha hizi kwamba kituo hiki kilikuwa kinajengwa Sumve. Je, nini kilipelekea fedha hizi kama mkoa msiwekeze Sumve ili nao waweze kupanuka kimaendeleo, mkaamua tena kuziwekeza Malya ambako tayari kuna kituo?
Tunamalizia maswali mawili mwisho.
Asante. Kwa majina naitwa James Buruma, natoka Clouds Media. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kupongeza kwa kuwa mwanamichezo, lakini niende moja kwa moja kwenye swali. Tuliwahi kumsikia kocha Minziro akisema kwamba sajili zilizofanywa mwanzoni mwa msimu na timu ya Pamba hazikuwa bora kwa mwanzoni mwa msimu, lakini mmejipangaje sasa na mmetenga kiasi gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mnafanya sajili bora na msije kuhangaika kuibakisha timu ligi kuu? Lakini pia kama mlezi, kulikuwa na tetesi za kumsajili Larry Bwalya na mlituma, inasemekana kuna pesa ambazo za usajili mlizitoa na lakini mchezaji akawa na mkataba na hiyo timu ambayo yupo hivi sasa. Sasa kama mlezi una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hili? Lakini pia kulikuwa kuna uwanja wa Nyamagana ambao kwa muda mrefu haujafanyiwa marekebisho, lakini pia hakuna majukwaa. Sasa kama mkoa mna mkakati gani kwa kuweza kuhakikisha uwanja huu unafanyiwa maboresho, ambapo kama ungekuwa umefanyiwa maboresho basi tungeweza kuona michuano ya Chani na michuano mingine ikifanyika katika mkoa wa Mwanza? Asante.
Swali la mwisho, lakini tunaomba pia mjikite kwenye yale ambayo yanahusika na mada ya leo.
Asante. Naitwa Saida, mwandishi wa magazeti ya Zanzibar Leo. Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu ambulance ambayo imefika itakuwa inatumika kwa ajili ya uokoaji tu, na kama hakuna changamoto za kwenye maji kutakuwa kuna shughuli zingine inafanya au imekuja special kwa ajili ya uokoaji? Lakini jingine, mna mpango gani na barabara za vijijini, hususan barabara inayotokea Mwanangwa Misasi kuelekea Mwamashimbi, Mbalika hadi kufikia Busonga? Katika kipindi cha mvua kumekuwa kuna changamoto sana, barabara hizo zinakuwa hazipitiki na wananchi wa huko wamekuwa wakipata tabu sana.
Mheshimiwa, karibu kwa majibu.
Kwanza niseme hivi, nimetoa maelezo wakati wa utangulizi kwamba mambo yaliyofanyika ni mengi sana na yasingeweza kuelezwa na mimi kwa dakika 30 yakaweza kukamilika. Kwa hiyo ningepata muda wa kutosha, pengine hata hoja zenu zote zingekuwa ziko kwenye kitabu changu, lakini haisingewezekana kufanya hivyo. Nataka niseme nafahamu kwamba wananchi wa Magu wanayo shauku kubwa sana ya kuona ile barabara shortcut inayotoka Magu kuelekea Shinyanga inapata ufumbuzi. Serikali bado inaendelea kujipanga. Mkandarasi yupo kazini, lakini tunasuasua kidogo kwa sababu hatujapata fedha za kutosha. Na sisi katika Mwanza tulikuwa na vipaumbele vyetu. Tulitaka serikali kwanza kukamilisha daraja la Kigongo Busisi kwa sababu ni daraja la kimkakati na litaunganisha mikoa yetu, lakini pia kukamilisha baadhi ya miradi ya barabara. Sasa miradi hiyo imekamilika, serikali sasa itaelekeza macho, jitihada na nguvu yake kutoa fedha katika barabara hii ya Magu kwenda Shinyanga, kwa sababu ni barabara, ni shortcut na itarahisisha maisha ya watu. Kwa hiyo hilo tunalifahamu na serikali itaifanyia kazi. Ninachoweza kusema tu ni kwamba changamoto ni sehemu ya maisha, haziwezi kuisha. Huwa wakati mwingine watu wanatafsiri tofauti hii kauli yangu. Ninachojaribu kusema ni kwamba changamoto au matatizo ni sehemu ya maisha yetu, hayawezi kuisha bali yanapungua. Kwa hiyo tumepunguza changamoto nyingi ya miundombinu ya barabara mjini na vijijini, lakini hatujamaliza. Na ndio maana serikali na Rais Samia anakuja na ilani mpya ya mwaka 2025 2030. Yale ambayo hayakutekelezwa katika kipindi kilichopita cha utawala wake, ikiwemo kutoa fedha ya barabara hii ya Magu, ndipo sasa yameingia kwenye bajeti na kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 25 30 ili yaweze kutekelezwa. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi wa Magu kuvuta subira, kwa sababu serikali inafahamu juu ya jambo hili. Lakini jambo la pili, nimeulizwa ongezeko la viwanda. Je, viwanda vya nguo vimo? Katika ongezeko la viwanda nilivyovitaja vikubwa zaidi ya 6, hatuna viwanda vya nguo, na inafahamika kwamba viwanda vingi vya nguo vilifungwa kwa sababu ya kukosekana kwa raw materials, yani malighafi ikiwemo pamba. Kwa hiyo mkakati mkubwa ulioko katika mkoa wa Mwanza sasa hivi ni kuhamasisha na kufufua ulimaji wa pamba, na pamba hiyo iweze kutumika kwa ajili ya viwanda vile vilivyopo. Pale Mwanza mnafahamu kuna kiwanda cha Mwatex kiko pale, kilikuwa kinasuasua, lakini tatizo ni raw materials. Hata leo tukisema tukifufue kiwanda kama hakina raw materials kitajiendesha vipi? Kwa hiyo ndio maana bodi ya pamba imeweka mpango mkubwa kabisa wa kuhamasisha kutoa incentives katika zao la pamba ili volume ya pamba iongezeke ili viwanda viweze kujengwa. Kwa hiyo hilo liko kwa namna hiyo. Lakini amesema kuna kulegalega kwa usalama katika visiwa, na wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo walijitangazia kwamba ni jamhuri zao. Nataka nikuhakikishie kwamba mkoa wa Mwanza kwa sasa ni mkoa salama wenye utulivu, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hamsikii matukio yoyote makubwa yanayoweza kuhatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Wilaya ya Ukerewe peke yake ina visiwa zaidi ya 30-40. Ni wilaya inayoongoza kwa kuwa na visiwa vingi. Lakini serikali cha kwanza kinachofanya ni kuhakikisha inapeleka miundombinu itakayopelekea usalama kuwepo. Kwa mfano kuimarisha doria, tuna boti za kisasa za polisi sasa kwa ajili ya doria, lakini pia hata kufikika katika yale maeneo. Ndio maana nimetaja tunavyo vivuko 12, tunavyo pia vivuko vipya 5. Hivi vyote vinajengwa ili wananchi waweze kuaccess visiwa hivyo, na endapo eneo linapitika na kufikika kwa urahisi, hata hali ya usalama, hali ya uokozi, hata serikali kupitia jeshi la polisi linaweza kuimarisha usalama na doria katika maeneo hayo. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie kwamba mkoa wetu pamoja na kwamba 53% ni maji, lakini hatuna tishio la usalama na hali ya usalama imeimarika, na hakuna mtu yote anayeweza kuthubutu kujitangazia mamlaka yake ya ndani, kwa sababu hii ni jamhuri huru na ni kipande cha sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la uvuvi haramu ni changamoto kubwa, nakubali hiyo, limekuwa likielezwa mara kwa mara, Na hata baharini, ziwani sasa hivi samaki zimeadimika kwa sababu watu wetu wengi wamekuwa wakijihusisha na swala la uvuvi haramu. Lakini pia wavuvi hawa haramu huwa mara nyingi tunapofanya vikao huwa nawauliza, hivi nyewe wavuvi haramu mnamkomoa nani? Mnaikomoa serikali? Mnawakomoa wananchi au mnajikomoa nyinyi wenyewe? Majibu sahihi ni kwamba wote wanaofanya swala la uvuvi haramu hawaikomoi tu serikali, wanajikomoa wao wenyewe, kwa sababu samaki hawa wanaovuliwa kwa njia haramu wanavuliwa wengine wakiwa wadogo, yanavuliwa mazalia yao, yanavuliwa hadi sehemu wanazotaga mayai yao. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunajikuta wavuvi hao haramu, hata huo uvuvi haramu haufanyiki kwa sababu hamna samaki. Utavua haramu vipi wakati samaki wenyewe wamekwisha? Ndio maana serikali sasa pale Mwanza tumewekeza shilingi bilioni 2 na milioni 500 kusaidia vijana ambao wangeweza kujihusisha na uvuvi haramu kuacha uvuvi haramu na kuja kufanya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Ndio maana tuna miradi mikubwa inayoendelea na wananchi wamehamasika na ufugaji wa samaki kwa vizimba sasa hivi ndio big deal katika mkoa wa Mwanza. Lakini serikali tunaendelea na operation. Moja kati ya mambo tuliyoyafanya sasa, tumenunua drone ambayo tunaweza kuirusha na kumonita watu wanaofanya shughuli za uvuvi haramu. Lakini Wizara ya Uvuvi imekuwa inashirikiana na maafisa wetu wa uvuvi wa kanda ya Mwanza kufanya operation ya kushika hawa wavuvi haramu, na miezi miwili iliyopita operation hiyo ilifanyika. Nafikiri nyinyi wanahabari mlisikia watu waliokamatwa, nyavu zao zikiwa zimekamatwa na vitu vya namna hiyo. Lakini ninachokisisitiza ni kwamba hawa wanaoitwa wavuvi haramu wao wenyewe ndio wanajikomoa, kwa sababu samaki wakishaadimika hata uvuvi wao ndio wanufaika wa hiyo sekta na kuendesha familia zao na kuchangia pato la taifa. Kwa hivyo waache kufanya hivyo, kwa sababu wanapofanya hivyo siku si nyingi hakutakuwa na samaki hata wa kufanyia huo uvuvi haramu. Kwa hiyo wao watakuwa ni waathirika namba moja wa eneo hilo. Jambo jingine anasema eneo la uvuvi kuzuia kuvua. Ni kweli Wizara ya Uvuvi imekuwa na utaratibu, kila msimu fulani unapofika tunafunga ziwa kwa muda fulani. Miezi miwili iliyopita tulifunga ziwa pale Mwanza. Nia kubwa kwanza ni kuruhusu mazalia mapya ya samaki. Kwa hiyo ndio nia kubwa. Lakini tatu, kufanya regulation. Kufanya, kwa Kiswahili fasaha niseme nini? Tunafanya kuregulate hali ya ziwa ili tuweze kubalance uzalishaji wa samaki na uvuvi unaofanyika, ili tusifike mahala ziwa likawa limepotea, samaki wakawa wamepotea. Na ndio maana sasa hivi pia tuna program kubwa, serikali inanunua mtambo wa kusafisha magugu maji kwenye ukingo wa ziwa Victoria, kuongeza volume ya maji, kuongeza upana wa ziwa, lakini pia kupelekea mambo ya namna hii yasiweze kufanyika. Kwa hiyo hiyo ni program mahususi ya serikali na nia yake kubwa ni kusaidia kuongeza volume ya samaki. Sasa hayo ndio malengo makubwa na mapato ya zoezi hilo. Sasa zoezi linapofanyika, tukifunga, tunaporudi, kwanza tunapata samaki wengi, wavuvi wanapata samaki wengi, wanaongeza kipato chao. Na kumbuka, wanapoongeza kipato chao na sisi serikali tunapata kodi kupitia wao. Kwa hiyo ndio maana tunapenda uvuvi uendelee, samaki waendelee kuwepo ili wao wapate na serikali ipate. Mwingine wamesema Misungwi kuna uchimbaji holela wa madini. Niseme tu kwamba mkoa wa Mwanza ni mkoa ambayo kwa sasa inakuja juu kwenye uchimbaji wa madini. Kwa hiyo yanapojitokeza mambo kama yale, wenyewe wachimbaji wanaita rush. Umejitokeza, umesikia kijiji fulani madini yameibuka. Kwa hiyo wananchi, kila mtu anakwenda pale anachimba kiholela, kwa sababu anasikia taarifa, anakuja, anakaa, anachimba. Sasa RMO au Regional Mining Officer kazi yake ya kwanza ni kwenda kwenye lile eneo kuestablish kitu kinachoitwa rush, na hicho kitu kipo kwa mujibu wa sheria. Wanawaorganize wale watu, wanatengeneza uongozi, halafu pia inafahamika uongozi wa rush, wanakusanya wachimbaji wakishachimba inakuwa registered mzigo wao, serikali inapata gawio la kodi yake, Na wao wananchi wanachukua dhahabu yao wanaenda kuuza. Kwa hiyo maeneo mengi ambako rashi hizi zilijitokeza kama kule Misungwi, kupitia RMO, kupitia Wizara ya Madini, tumeshazitambua, tumeshaweka hizo rashi, na wale tunahamasisha pia wengine kuomba leseni za uchimbaji. Kwa hiyo sasa hivi hakuna vurugu vurugu. Na maeneo mengi pia ambayo yana license za uchimbaji, wenzetu wa China wamekuja, wana kitu kinachoitwa technical support. Kwa hivyo wanatakiwa kupewa asilimia kadhaa, kama 60%, 40%, wanapewa, alafu mzawa anapewa 60% ili yule mgeni aingize utaalamu wake katika uchimbaji. Ndicho kitu ambacho kinafanyika kwa sasa, na hatuna tena uchimbaji holela, na inapojitokeza tunapeleka pale, tunaanzisha rush, lakini pia tunawa encourage wananchi kuomba leseni za uchimbaji ili kuondoa uchimbaji holela. Na kwa mkoa wetu wa Mwanza sasa hivi tuna mategemeo makubwa ya kuwa na mgodi mkubwa wa kisasa wa kimataifa wa Nyanzaga kule Sengerema. Ninaamini miaka michache ijayo mgodi huo utakuwa mkubwa kuliko wa North Mara mkoani Mara. Nimekaa Mara na ufahamu mgodi wa North Mara, lakini tayari serikali kupitia Wizara ya Madini tumesha finalize mikataba yote na kazi itaanza mara moja pale Nyanzaga katika eneo hili la madini. Kwa hiyo fursa kubwa inakuja. Lakini nimeelezwa kwamba bilioni 34 zingeenda Sumve badala ya Malya. Zahoro, Sumve nafikiri hiyo Malya yenyewe iko wapi? Iko Kwimba. Sasa hakukuwa na programu ya kupeleka mradi huu Sumve. Programu ya serikali ilikuwa mradi huu kuimarisha chuo cha michezo cha Malya kilichopo Kwimba ambacho tayari kina exist. Kwa hiyo hakukuwa na mkakati wowote kwamba isipokuwa wanasiasa au wabunge wanaweza kusema tuleteeni mradi huo huku Sumve, lakini serikali haikuona faida na umuhimu wa kupeleka. Badala ya kwenda kuanzisha jambo jipya, iliona iimarishe kitu kinachoendelea kuexist pale Malya. Kwa hiyo hakukuwa na mgogoro wa namna hiyo. Lakini mmoja ametoa pongezi kwa kazi kubwa tunaoifanya. Ni kweli kwa miaka 23 timu ya Pamba Jiji ilikuwa imeshuka daraja. Lakini tuliifufua na sasa hivi tukaingia kwenye ligi, tumemaliza nafasi sijui ya 10 kati ya 15. Lakini sisi ahadi yetu ilikuwa mtoto hawezi kuzaliwa akatembea ndani ya siku moja. Kwa hiyo timu iliyoshuka daraja kwa miaka 23, cha kwanza tulisema ipande daraja. Kwa hiyo ikapanda daraja Premier League. Na mtakumbuka ilipanda daraja timu yetu ya Pamba Jiji na timu ya Ken Gold. Lakini sisi tumeweza kujishika kwenye ligi, Ken Gold kafa. Kwa hiyo lakini pia ahadi ya mkuu wa mkoa kama mlezi ilikuwa ni kuwasaidia Pamba Jiji kwanza wasishuke daraja, pili wasicheze playoff. Sasa mnaweza mkaona timu ambayo imeingia baada ya miaka 23 haijacheza playoff. Tumemaliza sisi tukiwa tunakula popcorn kabisa kwenye ligi, wala hatuna stress wala pressure. Wengine ndo walikuwa na pressure huko Prison, Fountain Gate na timu kama hizo ambazo ziko kwenye ligi kwa miaka mingi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama kocha Minziro alisema Pamba ikusajili vizuri, isingekuwa imefanya usajili mzuri, isingemaliza bila pressure. Kwa hiyo ninaamini ilifanya usajili mzuri, lakini ligi ni ngumu, kila mtu anafahamu. Lakini pili, jiulizeni hivi katika Tanzania unasajili mchezaji milioni 100, mnakuwa mnasikia Simba, Yanga wanasajili milioni 100. Wao pengine wana wawekezaji, pengine wanafanya biashara. Timu kama Pamba inafanya biashara na nani? Inaingiza shilingi ngapi? Inasajilije mchezaji wa shilingi milioni 100? Ukiwa na wachezaji 30 utakuwa umetumia shilingi ngapi? Bilioni 3 nukta bilioni 3. Je, hiyo fedha inatoka wapi? Kwa hiyo pamoja na kuimarisha michezo, lakini tunawataka pia watu wa Pamba Jiji tusitumie fedha za serikali, mapato ya kupeleka maendeleo kwa umma Kufanyia kazi moja tu ya michezo haiwezekani. Tuna sekta mbalimbali za kilimo, elimu, tunataka kuziwekeza. Kwa hiyo lazima wa balance. Lazima pia. Kwa hiyo lakini kuhusu mchezaji Bwalya sitaki kuingia sana huko. Mimi nachotaka kuwahakikishia tu wanahabari kwamba timu ya Pamba Jiji itafanya usajili mzuri mkubwa kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Wamejiandaa, na mimi kama mlezi huwa ninaonaona taarifa zao na wameninong'oneza, wamejipanga vizuri. Ninaamini wataingia katika ligi wakiwa sasa. Kama Larry Bwalya tunamtaka tutampata, kwa sababu Pamba Jiji hata tukimtaka mchezaji yoyote. Tumeandika kumuomba Ikangalo Mboyanga, tumeandika kuomba, ndiyo, kwa sababu tunao uwezo wa kuwachukua na kuwapa wanachokitaka. Pamba Jiji sio mnyonge, kwa hiyo wala hatuna tatizo lolote. Tumewaambia Simba kama Okejepha mnamtoa, si tumemuomba, leteni, si tutamlipa, tutafanya naye kazi. Kwa hiyo hatuna changamoto yote ile. Sasa sisi tunataka tu wanachama watuambie tunamtaka nani, tutamleta. Sasa kuhusu Nyamagana, serikali na halmashauri ya jiji mpango wetu ni kukarabati uwanja wa Nyamagana. Ni uwanja mzuri wa kisasa, unahitaji kuhudumiwa. Na moja kati ya mambo tumeshafanya feasibility study kuangalia kuweka majukwaa yenye kukaa watu 4000 hadi 4500 na itakuwa na thamani ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba uwanja wa Nyamagana, kwa sababu tumepandisha timu na viwanja vyetu ni Kirumba na Nyamagana. Tumepandisha timu inaitwa Mapinduzi daraja la pili. Tumepandisha timu inaitwa Copco daraja la pili. Tunataka waende Premier daraja Championship. Tumepandisha timu ya wanawake inaitwa Bilo Girls, ligi kuu ya wanawake. Tuna timu ya Alliance Girls. Sasa uwanja wa Nyamagana ni muhimu na mpango wetu ni kuweka majukwaa thamani ya milioni 600 ili tuendelee na ligi. Sasa kuhusu chani kufanyika Mwanza, sasa hivi tumeandika barua kuwaomba watu wa Azam tushirikiane nao, na serikali ya mkoa wa Mwanza iko tayari kugharimia ili tuweke taa katika uwanja wa CCM Kirumba, ili ikiwezekana michezo ya ligi ichezwe usiku, hata kama kuna timu za chani, timu za Afcon zinataka kuja kuweka kambi waweze kuutumia, lakini pia hata veteran wa Mwanza wanaweza kuwa na ratiba ya usiku, mchana inachezwa ligi, usiku vijana wanaendelea na michezo. Kwa hiyo tunaamini wenzetu wa Azam watatushika mkono ili kufunga zile taa pale. Sisi kile ambacho wanataka tukitoe kama serikali ya mkoa tutakitoa ili tuweze kufanikisha hilo. Swala la ambulance ya uokoaji, ile swala la ambulance hii huwa inapaki pale bandari ya North South Port. Kwa hiyo ikitokea dharura kwenye ziwa unapiga simu, ambulance boat inakwenda kukufuata. Kwa hiyo kama hakutakuwa na dharura, hatuna haja ya kuitumia boti hiyo kwa matumizi mengineyo, kwa sababu ndani ya ziwa Victoria hatuna uhaba wa boti kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini kumbuka nimesema tutakuwa na boti tatu. Hii moja imekuja ambulance, itakuja ambulance ya pili, itakuja boti maalum kwa ajili ya uokozi tu. Kwa hiyo ikitokea ajali wanapiga simu, na kituo kile cha bilioni 4.9 kinajengwa pale na kiko hatua mzuri, kitakuwa na mitambo ya mawasiliano ndani ya ziwa. Wewe unapiga simu, hali ya hewa ni mbaya, tunaomba uokozi, hata kama hujapata ajali. Sasa boti hizo zinakuja kukurescue. Kwa hiyo barabara za vijijini, ameeleza barabara nyingi Mbalika, Misasi, nafikiri huyu mtu wa Misungwi huyu. Ninachoweza kusema ni kwamba serikali tunafahamu kwamba tuna changamoto ya barabara za vijijini, lakini kama nilivyosema maendeleo hayawezi kuisha mpaka siku wewe unakufa, unaingia kaburini, ndio maendeleo na yenyewe unaachana nayo. Kwa hiyo yapo ambayo tumefanikiwa, yapo ambayo hatujafanikiwa, na ndio maana tumewekea mpango wa miaka 5, yani 2025 2030. Yale ambayo hatukuyafanya kule Misasi, barabara mzuri hatujaimaliza, tumeweka katika programu ya mwaka 25 30 tuweze kuimaliza. Unajua siku matatizo yakiisha ndo siku dunia imeisha. Asanteni sana.